Kwa ibada hii ya wazee, ibada hii ya wazee, tujiangalie vizuri katika majira na nyakati za Roho aliposhuka. Kanisa lilikuwa na uaminifu, ukarimu ulikuwa ndani ya kanisa. Watu wale walijiamini na walikuwa na ushujaa ndani ya moyo zao. Je, hizi tabia tunazo? Je, tunaweza kufanya vile Mungu anataka? Na je, mbona sisi tusipite tu wagonjwa wapone? Kabisa tunaweza ombea mtu na amke. Petro alishuka mbinguni, aliishi kama sisi, na alipokea Roho, na Roho alipojaa ndani yake aliambia kiwete amka, kiwete akaamka, akatembea. Mbona sisi tusiamshe kiwete amke aende? Sasa ndio maswali inafaa tujiulize, nini kibaya na sisi? Mbona kanisa letu lisiongezeke? Mbona watu wasijae hapa mpaka wengine tushindwe pa kuweka? Nini mbaya? Katika majira tunayoishi leo, majira haya ya Roho Mtakatifu, turejee katika mizizi ya Kipentekoste. Kanisa la Pentekoste liliwaka moto. Kila walipopewa nafasi waliitumia vizuri. Kila walipoomba Roho alizungumza na maisha yao. Na leo kwa sababu natoa tu mambo haya kwa upole, natamani upokee Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na Roho wa Mungu hata utaambiwa, hatutakuja hapa hivi nichukue karatasi na kitabu kama la Sunday nianze sema Amoriodo, bahasha yako ulipotea naye tangu Januari. Hapana. Chijonjonjo, bahasha yako ulihama naye tangu mwaka jana. Hapana. Siwezi tumia njia hiyo. Wewe Roho anakuambia tu, we umepata 220. Formula rahisi. Tumefanya vitu kuwa vyepesi mpaka tunaweka pay bill number ya kwamba hata ukiwa wa kitanda yako unaweza lipa fungu kumi. Yaani just imagine bwana, vitu vimebadilika. Yaani ugona na utungai tithes. Ungepata wapi hiyo style yote? Hiyo kazi yote ungepata wapi? Yaani nimelipa 20,000 kwa simu na niko kitanda na lala, Yehova Nyasaye. Nimelipwa shilingi 20,000. Kwa 20,000 ya Mungu ni 2,000. Amo, kama bado ni wa kitanda tu hivi sasa kutoka, maana majaribu yanaweza nipata hapa nje, ninunue maandazi na machapati hii pesa. Kitanda. Pay bill number 1 2 3 4 5 2000 send money. Usitumie kusubiri ukuze. Kandi umekaa chini kwa lugha wale ambao elewi. Roho yako inakwambia hizi zote, hizi ziosi. Hizi ziosi ati nduma mganisi. Ai. Kaya kala kazika komeleza ni ninga. Eh. Kinachofanya huwezi hisi uzito kwa sababu ya kumtolea Mungu ni kwa sababu umekufa kitambo. Wewe ni kama Anania na Safira. Ogenda, yaani unatembea tu hivi, tunaona tu mtu akitembea kiwiliwili, lakini alikufa kitambo. Huyu mtu hayuko na sisi. Yenda kitambo, hata alizikwa. Majira ya kanisa la kwanza, watu wale walikuwa ni waaminifu. Tunaona wakati mwingine Ng'ang'a anaongea upuzi mwingi kwa mtandao. Kwa nini? Anasema anafananisha kanisa na msikiti. Unaona vitu Ng'ang'a anaongea. Anafananisha kanisa na msikiti. Hati msikiti mtu mmoja anasimama tu. Anasimama tu mtu mmoja na kujenga kanisa msikiti. Na sisi 125 sumuni nini nini, alafu ndio mwisho tujenge. Na hatujengi tena. Tunazipata tena tunaiba. Tunapata tena tunagawana. Lakini huko mtu mmoja anakuja tu hivi na anasema halo kubali, halo kubali, hii ni yangu. Ameamsha. Na ukiona hao ndio watu wanaomba omba hata kuliko sisi. Lakini umetushinda.
Wanafanya vitu vikubwa kwa majira na nyakati tunazoishi ndani. Usimuone mtu kwa sababu unapofanya kazi ya Mungu. Ifanye kazi hiyo, waongee wasiongee, wewe fanya. Kama sasa hivi tunasema nataka tujenga, wewe kuja tu hapa nipate nimemwaga hapa lori mzima ya mawe. Mimi nikuje tu kusema Yehova Nyasaye hariti mwingine agase vijango hivi hivyo tu, nikuje nipate simiti iko hapa mifuko 20 na umepotea. Mimi nikusema tu simiti hii naipata hapa, ibarikiwe. Fundi yako wapi? Amsha kazi. Wah, kai simiti za ndarandi ya 900. Tutachanga hapa bwana mpaka tuuze keki, tuuze miogo, ndio tupate simiti moja. Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni uwezo wa nguvu za Roho. Na watu waliopokea Roho wa Mungu mioyo yao kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume, jambo la kwanza waliongezeka, na jambo la pili, kwa sababu hiyo walikuwa wakarimu na wakafanya kazi ya Mungu pasipo kusukumwa. Nasema majira haya ya Roho Mtakatifu, pokeeni uwezo wa Roho Mtakatifu.